And here we are, lifting our hands to you.
Mwanafunzi huwa anajisomea neno la Mungu, na kujisomea Biblia ni rahisi, lakini inahitaji discipline. Kwa nini ujisomee neno la Bwana? Kwa sababu ukisikia neno la Mungu lina uwezo wa kukupatia hekima, hekima ya maisha, hekima ya kuokoka, na tena maisha yako utakuta ya kwamba yanabadilika. The word of God is sweet as honey. Hatutumikii Mungu ambaye ni kipofu, tunatumikia Mungu ambaye anaona. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na wa pili inasema ya kwamba dunia hii ni ya Bwana na watu wote na vitu zote ambazo ziko ndani ni mali yake. Na kwa hivyo he is concerned na affairs za ulimwengu huu. Anajua mambo yote ambayo yanatendeka. You can pray about anything you want at any time, at any place. Mungu huwa anasikiliza maombi yako. Hapo ndio nguvu ya Mkristo iko. Ukinyamazishwa kwenye maombi, ujue umekwisha wewe. Hata kama unasema nimeokoka, endelea kuomba, Mungu ataendelea kusikiliza. Ukinyamaza, Mungu naye atakosa kitu ya kujibu ama kitu ya kusikiliza.
And here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we praise and worship your holy
Nataka kuamini ya kwamba hivi mbali Mungu amekubariki, hivi mbali Mungu amekuhudumia, na hivi mbali Mungu amekulinda. Nachukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja wetu katika kipindi kinachofuata cha neno la Mungu, na hili neno linaenda kuleta tumaini, linaenda kuleta mwangaza, linaenda kuleta nguvu mpya katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo popote ambapo tuko kanisani na popote, nataka kuencourage kila mmoja wetu tufungue mioyo yetu na ili Mungu akaongee na sisi katika jina la Yesu. It is not in vain listening to the word of God, because man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Mungu akubariki, Mungu akuhudumie na Mungu anene na wewe katika jina la Yesu.
We'll sing this song. Here we are, lifting our hands to you. We worship you, Lord. Here we are.
Katika Wathesalonike wa kwanza, ningeomba uende pale First Thessalonians and chapter number 5. Na chapter hii First Thessalonians, ukisoma kuanzia pale mwanzo inaongea habari ya waiting, kugojea. Na jameni, ni vizuri tujue ya kwamba waiting, kugojea sio kitu rahisi. Kugojea kumaliza shule, kugojea kufanya mitihani, kugojea kuoa, kuolewa. It is not easy. Kugojea Bwana akuje, kugojea mtoto. Hizi vitu zote tunazungumzaga, it's not easy to wait. Kwa hivyo kuanzia mstari wa kwanza hadi pale mstari wa 11 hapo anazungumza habari ya waiting. Na kwa hivyo alitaka hii kanisa li encourage one another. Tafadhali ujue hivi, kama tunagojea mambo, kuna ile impatient, kuna ile vitu zinasumbua watu, na hakuna kitu gumu. Mimi nimeenda areas zingine unatestiwa, unatestiwa kwa karaini, unawekwa kwa laini na unasikia ni kama wewe ndiye special, ungependa upelekwe pale mbele, lakini it is waiting. So tunapomgojea Bwana, tunapogojea katika hali zote, we need encouragement. Kama uko kwa laini mahali, kwa mfano, acha tu nitumie laini za kawaida zile watu wanaenda, ama kwa bank, ama mahali unagojea huduma fulani, alafu ukae hapo na mtu mnaongea, mnapiga story, si hiyo kitu inaenda haraka, una realize ya kwamba time imeisha. Lakini ungekuwa pale peke yako, on your right side, your left side ni mtu ambaye anakubore, mtu ambaye hakuambii chochote, unaona ni kama umewait for a very long time. Lakini sasa in waiting we need to encourage one another. So First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 15. Bible inasema, See that no one renders evil for evil to anyone, but always pursue what is good, both for yourselves and for all. Bible inasema unastahili uresist kufanyia watu mabaya wakikufanyia. Unajua sio rahisi when people do you bad things. Watu wakikufanya mambo mabaya, ile naturally kikawaida ya mwanadamu una feel, unajihisi ya kwamba mtu akikugonga unataka kugonga yeye. Mtu akitukana wewe unataka kumtukana, unamwambia hata wewe. That temptation iko ndani yetu. You feel to revenge, unasikia kulipisha. Na watu wengi wamekamata. Ni vizuri tusome Biblia. Biblia huwa inatuambia tufanye mambo ambayo kwa kweli ukiangalia unaona umepata challenge. You get a challenge there. Because kuwa even, to be even ama kulipisha ni kitu kiko ndani yetu, ni kitu natural. Mtu akikuchukia, the natural thing to do is do what? Ni kumchukia. Mtu akisema hata kusalimia, hata mimi kuna mtu mmoja na sikuwa nimemkosea, sijui ni mapepo ilikuwa hii imemuingia. Unajua kuna watu wanaingiwa na mapepo. Sasa mimi hata sijawahi, hata sikujua, nilikuwa namuona tu mtaani huku Murang'a na nasalimia yeye. Yule nasalimia mtu namwambia habari yako, ananyamaza. Habari yako. Siku nyingine tunakutana, maana mimi ni mhubiri, napenda kusalimia watu wote. Namwambia habari yako, ananyamaza. Hey. Siku anajua ni nini kinaendelea. Siku moja nilikuwa nafikiria maybe yeye ni deaf or something. Lakini si deaf, alikuwa anaongea na watu wengine vizuri. So tukakutana, tukaingia ndani ya ATM. Tukakutana watu wawili, ATM ako pande hii na mimi niko pande hii. Nikamsalimia sasa na nikapeleka mkono, maana this is close distance. Akafanya hivi, akarudisha mkono nyuma. He, nikajua basi mtu huwa ananichukia. Kutoka hapo sisalimie. Sio ni natural. Hiyo ni natural. Anakataa kunisalimia na mimi simsalimii, na mimi ni pastor. Lakini Bible inanikanya, inaniambia especially watu walio kanisani, usijaribu kurevenge. Amen. Usijaribu kulipisha kisasi. Na ile kitu huwa kinafanyika katika dunia hii ni ya kwamba many many people do not know how to hold, kushikilia hasira, kushikilia vitu ambazo watu wengine wakiwatreat vibaya. As we walk in this walk of faith, tunapotembea na Mungu, tunapoenda katika safari hii ya wokovu, ni vizuri mtu aresist, mtu apinge sana habari ya kujilipishia. Mimi naangalia Yesu akifundisha katika the Sermon on the Mount, Matthew chapter 5 kuendelea. Kwanza anasema kama unafanyaga watu mazuri, if you do good kwa wale tu watu ambao wanakufanyia mazuri, then kuna kasoro. Kuna kasoro. Ati wale watu wanakutendea mazuri, hao tu ndio na wewe unawapelekea mazuri, then there is a problem. Watoto wa Mungu wanastahili kwenda an extra mile, waende zaidi, wafanyie hata maadui wao mazuri. Amen. Watendee watu ambao wanawatendea ubaya, wanawatendea mazuri. This is how to be the children of God. So see that no one renders evil for evil to anyone. Now note the wordings of the Bible. Kwa mtu yoyote, haijalishi amekufanyia nini, lakini kwa mtu yoyote, anyone ni mtu yoyote unakuja across. But always pursue what is good both for yourselves and for all. Fuatilia mambo ambayo ni mazuri kwa ajili ya maisha yako na maisha ya watu wengine. I want to give you several scriptures na tutazisoma pamoja kwa sababu ya that portion of scripture, hiyo verse 15. Leviticus 18 and 19 verse 18. Leviticus, mambo ya Walawi 19 mstari wa 18. Hivi ndivyo Biblia inasema: You shall not take revenge, vengeance, nor bear any grudge against the children of your people, but you shall love your neighbor as yourself. Yani usiwe na revenge na usiwe na grudge. Kuna watu wengine wako very suspicious. Eh? Unaambiwa usiwe na grudge against any child of God. Mtoto wote wa Mungu usiwe na ile suspicion, ati unamwangalia na macho ingine ile ya kusema wacha niangalie ni kitu gani anataka. To hold mambo katika moyo wako. By the way, it is unhealthy for you and for others.
Mtu yoyote ambaye ana suspect watu wengine watamkosea, hebu niwaambie atakosewa. Ukiwa una suspect mtu atakukanyanga, atakukanyanga. Ukiwa unatafuta mabaya ndani ya mtu, si hata Kikuyu inasema musharioge damu agaga. Ukitafuta mtu mwingine makosa yake utaipata. Utaipata sana. Amen. Utatafuta, lakini ukitafuta mazuri pia utaipata. Lakini watu wanatafuta mabaya tu, makosa tudogo. Hii angalia macho yake vile inakaa, angalia kama pua kake kako pale chini, sijui angalia nini, hakupewa nywele. Wadada wanasema ana miguu hakupewa size mzuri. Sasa hii maneno yote ni ya nini? Ukitafuta magrudge kwa watu na vitu ambazo ni za kuleta maovu, utapata. You will get. Let us teach ourselves how to look for good things. Amen. Vitu nzuri. So Bible inatukataza, you shall not take vengeance. Mtu akikufanyia kitu usilipishe. No bear any grudge. Hata ile kusikia una suspect mtu ya kwamba atakufanyia mabaya against the children of your people. Lakini Bible inasema you shall love your neighbor as you love yourself, kama vile unavyojipenda. Proverbs 20 verse 22. Bible inasema do not say, mimi nasoma New King James, kama yako inasoma different wordings, is the same meaning. Proverbs 20 verse 22. Do not say I will recompense evil. Wait for the Lord and he will save you. Usiseme ya kwamba nitalipisha uovu fulani. Una time mtu umfanyie mabaya yale ambayo alikufanyia, ama unaamua kufanya zaidi. Ukiwa wewe ndiye utalipisha, ati unakauntiwa kama a murderer. Mtu yoyote ambaye ametime kulipisha anaambiwa yeye ndiye muuaji. Imagine mtu akutendee mabaya na wewe ulipishe, Mungu anakuhesani. Wakikuyu wanasema ati wewe ndiye muuaji. That means what? Unastahili withhold, okay? Withhold hasira, vitu ambazo zitafanya ulipishe, vitu ambazo zinafanya uwe na fujo. At least you become good. Ngojea Bwana na Mungu atakuokoa. Proverbs 24 verse 29. Nitaongeza hizi scriptures kidogo kwa sababu yetu. Inasema do not say, this is 24 Proverbs and verse 29. Do not say I will do him just as he has done to me. Hebu sikia. I will render to the man according to his work. Yaani hiyo part A ndio very sweet. Inasema nitamfanyia tu vile tu alinifanyia, nitamfanyia. Usiseme hivyo. Wacha Mungu amlipe kulingana na matendo ile ambayo anakufanyia. Mungu atahakikisha ya kwamba amekulipishia. By the way, mjue hivi, hii ni kama kuwa mjinga. Uwe mjinga kidogo. Watu wale wa imani wanakuwa wajinga. Hii watu wanajifanya werevu, hakuna mahali wanaendaga. Mimi ninajua mambo hii, mimi ni sharp sana, hakuna mahali unaenda. Lazima ukae mjinga kama kondoo. Imagine Bible inasema usiseme vile alinifanyia, hivyo hivyo tu na mimi siku moja nitamfanyia. Wewe gojea Bwana akulipishie. Hallelujah. Usipange maovu katika moyo wako. Kuwa a righteous person. Utakuwa unaona ya kwamba maisha yako iko na furaha. Mimi kuna watu wamenitendea mambo mabaya. Hakuna mtu hapa, hana mtu hapa mtu anakutendea mabaya. All over your life unaweza kuwa na kalist, lakini kuwa na moyo wa kusema ya kwamba hawa watu sitawauliza, wacha Mungu aniulizie. Na by the way, Mungu akikuulizia si yako na nguvu nyingi. Anaweza fanya beyond. Atafanya beyond you. Hata kama una uwezo, unachokozwa na tumutu tudogo. Unajua kuna wakati unachokozwa na kamtu kadogo mpaka unaona sasa haka. Sasa haka naweza kukamaliza. Naweza kukachapa. Naweza kukakick tu na nikamalize. Bible inasema hata ukichokozwa wewe usiseme nitamfanyia vile alinifanyia. Nyamaza ugojee Bwana. Matthew 5 verse 39 inasemaje? Inasema but I tell you not to resist an evil person. Imagine. But whoever slaps you, hii kwanza ni gumu. But whoever slaps you on your right cheek, turn the other to him also. Ati, but I tell you, do not resist an evil person. Ati mtu mubaya uachane na yeye, usimpige. Lakini mtu akikuchapa hapa, brother, mtu akuslap hii, umpatie hii ingine. Sio ni kuwa foolish. Kulingana kwanza wanaume wengine ukinichapa lazima tuchapane baka afadhali nitorokage kama nimepigana.
Ni kweli mtu akuchape hii kofi umpatie hii ingine? Sijai kuona. Hiyo ni kumaanisha nini? Mtu akufanyie maovu umwachie, okay? Useme okay, so mimi, imagine unafanyiwa mabaya unasema sorry. Na wewe ndio umekosewa, unasema sorry. Na wewe ndio umekosewa. Sorry. Sikujua. Na wewe ndio umekosewa. Watoto wa Mungu wakati mwingine kukaa hivi inafanya tuishi healthy Christian life. Maisha ya Ukristo ambayo iko na afya. Kuna vijana wawili walikuwa wanatoshana nguvu kwa shule many many years ago. Walikuwa wanatoshana nguvu, nguvu yao inatoshana. So wakaanza kupigana. Because men, young men huwa wanapenda fighting. Unless you are abnormal. Vijana wote wachanga wanapenda vita. Vita kwa wadugu ni kama kunywa maji. Kujipima nguvu. Sasa wao walikuwa wanatoshana. Sasa huyu kijana akapiga yule mwingine ngumi, naye akamwambia basi, nilikuwa nauliza ni lini tuonane. Nilikuwa najua tu siku moja nitapatiwa nafasi ya kupigana na wewe. This is my day. Hii ndio siku yangu ya kupigana na wewe. I will fight with you. Tapigana na wewe kabisa. Akampiga, wakapigana, wakaangushana chini. Hakuna, kila mtu ni kama jogoo mbili ambazo ziko na the same, ziko na nguvu enough. Wakapigana, akaanguka chini, huyu mwingine akaanguka. Wakiwa chini bado wanapigana. Wanajaribu kuseparate, wasema tuacheni, tukawaacha. Sasa tukawa cheering squad. Upande huu kuna watu wanasema ni huyu na huyu. Unajua kile kilifanyika, walianguka chini na wakiwa hapo chini wamehema, wanagongana hivi. Hakuna mtu anabaki na henoa. Huyu akigonga na huyu anafanya nini? Wanataka kuwa even. Hiyo maisha ni ya dunia. Alafu wakapigana, wakaanguka opposite. Kichwa ya huyu ikaangalia pande hii na ya huyu mwingine ikaangalia pande hii. Wakabaki na wanatoshana. Wakabaki na miguu. Huyu ako na mguu ya huyu. Huyu anachukua kidole ya mguu. Hatuna viatu wakati huo miaka hiyo. Anachukua kiatu ya mguu, kidole ya mguu anauma. Ha. Na huyu mwingine anachukua anauma. Na haumi na nguvu, ni ile kuwekelea tu kwa sababu wameisha nguvu. Yaani kuna watu ambao wanashindana hivyo katika maisha yao. Badala na kile kitu wanafanya it is unhealthy for them. Kushindana hiyo katika maovu is a bad thing. You should be able to teach yourself to compete for the good. Amen. Nani ataongoza praise? Amen. Nani ataongoza nyimbo? Nani atafanya ushering? Nani atafanya kazi ya ufalme wa Mungu? Nani ataenda kuwin souls? Nani ataomba? Nani atakuwa hapa? Mnashindana kwa mazuri. Tukishindana kwa mazuri tutakuwa great. Tukishindana kwa maovu utakuta ya kwamba kila mmoja anaishiwa na nguvu. Hebu angalia the same Matthew 5 verse 44. But I say to you, love your enemies, bless those who curse you. Mtu anakulaani ama anakutukana, unamwambia God bless you. Umenitukana sana, asante sana, thank you. Do good to those who hate you. Mtu anakuchukia, unampelekea sukari, unamnunulia peremende, unamnunulia chipo. And pray for those who spitefully use you and persecute you. Yani hii ni almost impossible, lakini Mungu anatuambia tufanye. Ukisoma the following verse inasema, so that you may be perfect children of God, ili muwe watoto kamili wa Mungu. Lazima ufanye kile dunia haifanyi. Ti adui yako unampenda, unambariki. Angalia ni Romans 12. Repay no one, this is 12 verse 17 of Romans. Repay no one evil for evil. Have regard for good things in the sight of all men. So anasema usilipe maovu kwa maovu, lakini wewe uwe ni mtu ambaye unaegemea kufanya mazuri mbele ya macho ya watu wote. Hizi verses zote nitawasomea tena, zinarudia the same thing. Usifanye maovu, repay no evil for evil. Usijaribu wewe kama ni mtoto wa Mungu, unajaribu sana, unaweka effort kuangalia scriptures. What is God saying concerning us? Anasema tusilipishe maovu kwa maovu, but have regard for good things in the sight of all men. Watu wote wakikuangalia wanasema huyu ni mtu ambaye kila wakati anatenda mema. Wakati mwingine watu wanaona ni kama wewe hauelewi, ni kama wewe ni mjinga kiasi, ni kama umepungukiwa. Lakini wewe unaelewa ya kwamba hii kitu ninafanya, ninafanya kwa sababu ya Mungu, not because of myself. Amen. Ni kwa sababu Mungu amesema tufanye.
So sometimes it's very hard for us as we pass through this world. Watu wanatumistreat, watu wanatupersecute, watu wanafanya maovu kwetu, lakini Mungu anatuambia hakikisha ya kwamba usiende even, usirevenge, usikubali kujilipishia, maana mimi ninaishi, nitalipishia wewe. Imagine. It's very awkward, hata nitumie hiyo neno, lakini it is possible. Mungu akisema tufanye kitu, normally it is for our good. Inakuwa kwa sababu ya uzuri wetu. Unaenda nyumbani unalia, lakini Mungu anasema well done, well done, umefanya vizuri, umefanya vizuri. Mtu anakutukana, unasikia hata wewe maneno imeanza kujitengeneza. Maneno hiyo tunazuia kutoa ili tuwe tofauti. 1 Corinthians 6 verse 7. Now therefore it is already an utter failure for you that you got to law against one another. Why do you not rather accept wrong? Why do you not rather let yourselves be cheated? Hebu sikia vile hii Bible inasema ati sasa imefikia kiwango ya kwamba mnapelekana kwa chief kwa mfano, ama kwa koti, wadugu wawili wanapelekana kwa nini usikubali mwingine kama ni pesa alikuwa nazo deni yako, useme tu acha ipotelee. Hey, mtu akunyang'anye, useme okay, sitaenda kwa chief, sitaenda polisi, si ni mtoto wa Mungu? Okay, it's okay. Sitampeleka. Na hata kuna watu wengine walienda, wahubiri wawili walienda hapa kwa polisi, hapa Murang'a tu kustakiana. Wakaambiwa nyinyi ni mapasta, mumekosa mtu ako na akili katikati yenu. Imagine polisi anawaambia hivyo. Ni kama huyo OCS amesoma Bible. Pastors. Ni speaker, mnaulizana speaker. Mmekosa tu mtu katikati yenu wawili wa kuambia mpeane ama mfanye kitu kingine. Wakaambia endeni kwa chief. Hiyo pastor moja akakuja kwangu akaniambia enda uambie huyo mwingine akuje niwaoneshe vile kesi kama hii inamalizwa. Badala ya kwenda kustakiana, tuna wakati mwingine we give up, okay? You give up your right. Kweli umekosewa, na hapo ndio unaongeza boga points za mbinguni. Unaongeza. Wakati mtu anafikiria wewe ni mjinga, hauelewi mambo, ya kwamba wewe ni foolish, hapo unaongeza points za mbinguni. Mungu anasema well done, well done, hapo umepita. Mimi over the years kuna vitu haziwezi kunikasirisha. Over the years siwezi kasirika. Hata ukijaribu kunikasirisha nakataa. Hata ukinichokoza nakataa. Kwa sababu over the years kuna vitu nimepitia nikaona ya kwamba haya mambo ni mambo ambayo they are not healthy, sio ya afya yangu ya kiroho, haileti shangwe. Haya, Galatia 6. Sema hivi mstari wa 10. Galatia 6 mstari wa 10. Inasema, therefore as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are of the household of faith. Yaani kufanya mema ndio opposite ya kufanya mabaya. Doing evil. Kulipisha. Unastahili kutafuta kufanya mema. Unatafuta mtu umfanyie mazuri, si ati ulipishe. Lakini watu wengi wanatafuta makosa. True or false? Wanatafuta makosa. Sasa kama unajua kama ungeenda saloon, utengenezwe hivi na hivi. Imagine na vile uko smart. Mtu hawezi kusema nywele yako na hiyo earrings zina match na nguo yako ya white. Lakini atafuta makosa, sema kama hiyo nywele ingefugwa hivi, unaona hivi, iagushwe tu isishikwe huku juu. Na huyu naye unaangalia yule mwingine. Yaani unatafuta tu makosa. Unatafuta tu maovu. Look for a good thing. Tafuta kitu kizuri ndani ya mtu, kumwambia well done. Encouragement. Especially kwa wale watu walio katika nyumba ya imani, the household of faith ni sisi, brothers and sisters. Sisi watoto wa Mungu, tutafute mtu mmoja katikati yetu na mwambia well done. You are blessed. You are doing something good. These things, they are very, very important for us. Ni ya muhimu sana kwetu. So Galatia 6 mstari wa 10, especially to those who are of the household of faith. Mtu akiwa ameokoka ni tofauti kidogo na wale ambao hawajaokoka. Kwa nini? Wale ambao hawajaokoka wamejazwa shetani na wanaweza kukuchokoza mara nyingi inavyowezekana. Lakini wale ambao wameokoka wanajua kuna Mungu mbinguni. Amen. So wakati mwingine wakikosea kidogo, hawako kwa laini, unawatengeneza hata wewe. 1 Thessalonians 3 verse 12. And may the Lord make you increase and abound in love to one another and to all, just as we do to you. Paulo anatoa mfano wake, anasema upendo wa Mungu Uongezeke. May the Lord make you increase and abound in love to one another. Hiyo ndio inaitwa upendo. Kama haujui upendo ni nini, upendo ni wakati mtu anakufanyia mabaya, unamfanyia mazuri. Hiyo ndio upendo. Amen. Una resist revenge. Una resist kujilipishia. Unasema I will not revenge but I will do good. Unawacha hiyo upendo ya Mungu iongezeke ndani yako. Unasema no, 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 no. I will not harm my brother. I will not harm my sister. Sitaki mtu aone mabaya. Nataka mtu aone mazuri. Haya, angalia ya mwisho, text ya mwisho alafu tuombe. 1 Peter chapter 3. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wake wa 9. Inasema not returning again evil for evil, reveling for reveling, but on the contrary blessing, knowing that you are called to this, that you may inherit a blessing. Yaani unaambiwa usilipishe maovu kwa maovu, matusi kwa matusi, kwa sababu wewe umeitiwa baraka. Kama unataka baraka, na watu wangapi wanataka baraka hapa? Kila mmoja wetu. Kama unataka blessing, you must teach yourself kutokuwa even. Usikubali kulipisha. Mtu akikutusi unanyamaza. Siku hizi watu wanatusiana na mdomo ama na SMS. Na WhatsApp. Unawekewa ka emoji hapo kanaongea matusi. Na wewe unarudisha tuili. Najua vile watu wanatukanana siku hizi. Siku hizi watu watukanani ati ng'ombe, ng'ombe, mbuzi. Siku hizi ni SMS. Na inawekwa kapicha hapo. Sasa hiyo kapicha na wewe unatafuta kapicha kabaya kuliko hiyo, unaweka tuili. Akiweka tuili unatafuta ingine iko na matusi baya. Na watu wengine wanatukana na signs. Kufanyana hivi. Unajua Kikuyu kufanyana hivi ni kusema wewe ni ng'ombe ama wewe ni foolish. Hiyo ni kutukanana. Na wengine wanatukanana na macho, wengine mdomo, wengine watu, matusi imekuwa nyingi. Mtu akifanya hivi ni kufanya, hebu muone, si ndio? Kwanza inavutwa na style. Sasa hata nashindwa na kuvuta na kistyle hiyo ya kuvuta hivi. Inaenda hivi style. Umetusiwa na zingine baya baya baya. Usilipishe, usirudishe uovu kwa mtu. Akitupa uovu unaushika hivi. Unasema hiyo uovu nimeichukua lakini sitairudisha kwake. Msikia watu wakisema fire for fire. Hiyo maneno yote wachana nayo. Hiyo si ya watoto wa Mungu, hiyo ni ya watu ambao hawajui Bible. Mtu akikutupia kitu baya unaishika, unasema kutoka hapo mimi sitalipisha. Kama Yesu angelipisha, mnafikiria kungekuwaje? Watu ambao walimsulubisha, watu ambao walimtemea mate, watu ambao walifanya mambo yote mabaya, si kungekuwa kubaya sana? Hatugeokolewa. Hatugeokolewa. Alitusiwa akasema wasamehewe, akawa mwokozi. So you are looking for a blessing that you may inherit a blessing. Mtu anataka baraka kutoka kwa Mungu lazima aangalie vile anadili na enemies. Usijifanye ati kuna wewe uko na marafiki wote ni marafiki. Kuna tumutu twingine tunaingilia wewe tu, tunakorogwa na shetani. Ukitaka kujijua wewe kama ni wa Mungu, mtu anaangalia ni watu gani wameinuliwa. Kuna kitu kinakujaga wakati unateswa hivyo. Unatengenezwa kule ndani. Mnanielewa? Unatengenezwa, kuna capacity Mungu anaweka ndani yako. Ili majaribu yoyote ikija unaishinda. Na kama hujajaribiwa na hiyo laini, ujue itakuja. Ili Mungu atengeneze capacity in you ya kuvumilia mambo mengi. Maybe wewe ni kama msichana unafanywa hiyo na tusichana twingine, Mungu anataka kukutengenezea husband. Kuna husband atakuwa na hizo utakuwa umeshinda. Husband anaongea baya, unamwambia thank you mzee. Kwanza wewe ni. Unajua kuna watu wengine hawajui kuongea. Anakutusi katika kuimba, anakutusi katika maneno. Sasa unatengenezewa husband ili mkiingiana na yeye hamtaachana. Na wewe ulikuwa unafikiria ni hii wasichana wengine kanisani ambao wanasubuana na wewe. Hapana, ni Mungu anaangalia baraka. Ukishida hiyo unakuta haya, kumbe Mungu ni mwaminifu, alinitengeneza zamani. Sasa mimi nimeteswa sana na watu. Kwa hivyo vile nimeteswa na watu, kumbe nilikuwa niwe pastor. Ili ukinikasirisha mimi nacheka. Niangalia vibaya ninaona unaniangalia mzuri. Unajua kuna watu wengine wanatuangalia hivi. Angalia pastor hivi ni kama ako na maswali. Ni kama you have question marks. Mimi naona tu uko sawa.
Wengine ni tudugu mko hapa tu. Kumbe unatengenezwa hivyo ili kaile kamuke Mungu atakupatia ka wife katakuwa pilipili. Kumbe kakiwa pilipili Mungu anakutengeneza mapema. Ukilipisha maovu kwa maovu ni kumaanisha ya kwamba umekataa kutengenezwa na Mungu. Kuna mahali umekataa kuingia and you not inherit a blessing. So Bible inasema God works in us, Mungu anafanya kazi ndani yetu kwa mema. Mungu anapofanya kazi katika maisha yetu ni kwa mema. It's for our good. So even evil people when they come, challenges, watu ambao wanataka kutuinukia, wewe unapiga smile, unasonga mbele. Umwili haiwezekani. Katika mambo ya mwili hiyo ni gumu, lakini mjue hivi tunatafuta baraka.
Tunakushukuru kwa sababu ya kutazama kipindi hiki ambacho tumekuletea all the way from Murang'a Christian Foundation Fellowship. Na ningependa nikuombee mtazamaji kwa sababu ya kukaa pamoja nasi, na Mungu atakubariki. Lakini kabla ya kuomba, ninakuuliza kama umebarikiwa na tena ungependa kutusaidia kuendelea kuhubiri, kuna namba ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako. Unaweza kutuwekea msaada wowote. Inaweza kuwa ni 1000, inaweza kuwa ni shilingi 50, inaweza kuwa ni shilingi 10,000, haijalishi, lakini tunajua kwamba Mungu atabariki maisha yako ili tubariki na sisi tuendelee kuhubiri kwenye runinga hii katika jina la Yesu. Ningependa kuombea kila mmoja. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii kubwa ambayo umetupatia ili tuweze kuleta neno lako kwa watu wako. Ninajua ya kwamba umekuwa msaada wa kila mmoja wetu, na ninajua wote waliosetwa utazidi kuwafungua na kuwabariki. Kumbuka watu wako, wakumbuke mahali tu walipo katika jina la Yesu, ili mkono wako ni wa baraka uwe juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Pokea heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Mpaka tuonane wakati mwingine, hifadhi kila mmoja wetu because you are faithful. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Tegea hapo tena siku kama ya leo. Mimi na mke wangu Lucy tunakuambia kwaheri and shalom in Jesus name. Amen.